Mwenyezi Mungu ameumba viumbe walio hai na viumbe wasio hai, lakini wewe ni kiumbe uliye hai. Usikubali siku yako ipite pasipo kuingiza kitu chochote kichwani mwako. Sisi tunakuletea Fact Side, ambapo kila siku tutakujuza mambo mbalimbali ambayo ulikuwa huyafahamu. Ungana nami kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila siku tukujuze fakti mbalimbali. Enjoy. Inawezekana ukawa unafahamu kwamba duniani kuna magonjwa mengi sana ya hatari ambayo ni magonjwa hatarishi sana katika afya ya kiumbe yoyote yule aliye hai. Lakini ufahamu ugonjwa wa mlipuko ulioua watu wengi zaidi duniani. Ugonjwa huu ulitokea mwaka 1342 na zaidi ya robo tatu ya watu Ulaya waliweza kufariki kwa ugonjwa huu ambao unafahamika kwa jina la tauni ama Black Plague. Walichagua kisiwa ambacho kinafahamika kama Poveglia kama sehemu ya kuhifadhi baadhi ya wagonjwa na kuzika miili ya watu, kitu ambacho kilisababisha ardhi ya kisiwa hicho kutapakaa miili ya watu wengi sana, na inasemekana wagonjwa wote waliokuwa wanapelekwa huko ni wale ambao walikuwa wana asilimia ndogo sana ya kupona. Karibia asilimia 98 ya wagonjwa wote walioweza kupelekwa huko waliweza kufariki. Mpaka sasa kisiwa hicho kimebaki kama sehemu ya kihistoria na ni moja kati ya sehemu zinazotisha zaidi duniani. Ni watu wachache waliofanikiwa kutembelea huko, lakini baadaye serikali iliweka zuio la watu kwenda huko. Imebaki kama historia. Sehemu hiyo ipo mpaka leo hii, ni sehemu ya kihistoria sana, baada ya watu wengi sana kuweza kufariki katika ugonjwa huo wa tauni ambao unasababishwa na panya. Unayemtizama sio mtoto kama unavyodhani, alikuwa ni binti wa miaka 20 wakati picha hiyo ilipoweza kupigwa. Anafahamika kama Brooke Greenberg. Huyu alizaliwa na tatizo la Syndrome X. Syndrome X ni tatizo la kuzuia ukuaji wa kawaida kulingana na miaka yako na kufanya uonekane ni mdogo zaidi tofauti na miaka yako. Na tatizo hili halihusiani kabisa na huduma ama kuweza kudumaa kwa mtu, bali tatizo hili ni tatizo linalozuia mabadiliko ya ukuaji na kufanya usionekane mkubwa kamwe. Brooke Greenberg alizaliwa mwaka 1993 na kuweza kufariki tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2013 akiwa na miaka 20, lakini muonekano wake alikuwa akionekana kama mtoto wa mwaka mmoja. Katika kila kitu chake ukimwangalia, kuanzia meno, matendo yake, sura, misuli yake na vingine vingi, alikuwa anaonekana kama ni mtu mdogo sana ama mtoto mdogo wa mwaka mmoja. Inadaiwa tatizo hili la Syndrome X halijawahi kutokea kwa mtu mwingine yoyote yule zaidi ya Brooke Greenberg, labda kama ilitokea katika maisha ya kale kabla ya utandawazi kuweza kutanda katika ulimwengu wa leo wa mimi na wewe ambao kila siku tunashinda TikTok. Moja kati ya picha yenye historia kubwa kuwahi kutokea duniani, ambayo picha hiyo ina utata mkubwa sana. Wasichana hawa watatu unaowaona walikufa katika ajali ya gari baada ya gari kuwaka moto, na inasadikika gari hiyo baada ya kuungua waliweza kuteketea wote, na ilikuwa ni sehemu hiyo hiyo na gari hilo hilo ambalo unaweza ukaliona katika video. Cha ajabu, baada ya mazishi nyumbani kwa msichana mmoja kati ya hao walioweza kupata ajali siku hiyo, walikuta picha hii ambayo inaonekana wamepiga nyuma ya gari na sehemu iliyokuwa ile ile walioweza kupata ajali na kufariki, na gari lilikuwa hilo hilo ambalo liliweza kuungua, na hiyo picha inaonekana ilipigwa miaka miwili kabla ya ajali hiyo kuweza kutokea. Ilikuwa ni huko Thailand, na picha hii mpaka leo hii inafahamika na kujulikana kama The Three Girls. Shukrani sana, na hii ni The Fact Side. Kila siku kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi katika Fact na kufahamu mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyafahamu, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena.